Usalama wa wakazi wa eneo la Thogoto. Komanda wa polisi katika eneo la Kiambu Ali Nuno amethibitisha tukio hili kwa kutoa onyo kwa majambazi wengine.
This mobile phone was robbed yesterday.
Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Majambazi wawili wameuawa asubuhi ya leo baada ya kupigwa risasi na polisi wa eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Mmoja wa majambazi hao alitoroka akiwa na majeraha ya risasi. Mkuu wa polisi wa eneo la Kiambu, Ali Nuno Dubat, alithibitisha kitendo hiki na kutoa onyo kali kwa wale wenye tabia za wizi, haswa kwa wakaaji wa Kiambu, huku akiwapa uhakikisho wa kuzidisha usalama wao.
The alternative they have is that they should accept salvation. This is crime does not pay. We are going to catch with them wherever they are. So the only option left for them is to accept salvation and be responsible citizens within our community.
Wakazi wa Thogoto katika kaunti ya Kiambu walisema kuwa usalama wao umetishwa zaidi kwa muda mrefu. Joseph Macharia, mhasiriwa wa majambazi hawa, akiponea kifo.
Ule mmoja mwenye aliniamrisha akiwa na pisto, huyo tayari ashauawa. Huyo nimemuona ndiye wa kwanza mwenye alikuwa upande wangu wa kushoto, na ile kisu yenye walikuwa natumia ile sharp sana nimeiona hapo. Kwa hivyo na ile panga yenye sasa nilikuwa nimewekelewa kwa kichwa bado nimeiona hapo.
Askari wamefanya kazi mzuri, wamekuwa wakichunguzana nao kwa wiki 3 na leo wameweza kuwanasa.
Kwanza wataki kuwa na watu wa pikipiki, wakikuona wanakutishia na hiyo budo yao. Ukiwa mkakamuvu unajitoa, ukiwa kama huko mkakamuvu unasimama, ukisimama wanakupora.
Wiki chache zilizopita, majambazi watatu waliuawa huko Kiambu baada ya kumvamia padri wa kanisa la Anglican katika lango la makazi yake. Nikiripotia runinga ya KU, mimi ni Ann Odida.
Shukran sana Ann Odida kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele.